Maoni yako. Kocha anaamini kwamba timu ilistahili kupata penalti mbili na mpinzani kupewa kadi nyekundu moja, pengine hiyo ingebadilisha matokeo. Kwako wewe una comment gani juu ya hiki ambacho bosi amekizungumza?
Okay. Mimi sitabishana wala sitapishana na kocha sana kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na tulistahili kushinda. To be honest, tulistahili kushinda. Commitment ya wachezaji wetu ilikuwa iko juu sana. Tumetengeneza nafasi nyingi sana na baadhi ya maamuzi sijui, sisi kama klabu tutapitia tena mechi na kama kuna yale ambayo tunaweza kuyashughulikia tutayaripoti rasmi. Kuna njia za kufikisha malalamiko ya namna hii, kwa hiyo hiyo tunaiacha sasa kwa ofisi ya mtendaji. Lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri, naamini wale ambao wamefika hapa wameshuhudia mchezo mzuri. Simba ametupa mechi nzuri na sisi tumetoa mechi nzuri, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati kwetu leo hii tumepoteza, pamoja na kwamba kuna hayo mazingira ambayo yanaonekana, lakini ndio football. Hata sisi kuna baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya yamepelekea tumeadhibiwa, na ndio maana Simba ameweza kupata goli. Lakini yote yote ni mchezo na hii imeisha. Tuna mechi nyingine hivi karibuni tarehe 31 kule Babati, mchezo wa nusu finali kwenda finali.
Amezungumza kwamba mchezo, kocha mmoja wa kauli ambayo amekuwa akizungumza sana hapa alipotoka ni kwamba mchezo ujao ni uhakika kushinda. Yaani amewahakikishia mashabiki pamoja na wadau wa michezo kwamba mechi ijayo uhakika. Kwa upande wako wewe unawaambiaje sasa mashabiki, kwa sababu hii yeye anasema hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili inaendelea.
Haya, ni patiwani.
Yeye.
Mechi tulizokuwa tunacheza mwezi huu wa tano dhidi ya Simba ilikuwa ni package ambayo ina mechi mbili. Mechi ya kwanza hii ya ligi na mechi ya nusu finali CRDB. Mechi ya ligi imemalizika, imeshaisha. Focus sasa hivi tunaihamishia kwenye mechi ya nusu finali. Na nadhani mnafahamu mechi ya nusu finali ni hatua muhimu kweli kweli ya kutupeleka finali kwenda kufika kwenye malengo ambayo tulijiwekea msimu huu. Kwa hiyo kile ambacho tumekionyesha leo hapa, tulikuwa tunacheza tukiiwaza finali zaidi. Kwa hiyo sisi sio kama matokeo ya leo au mechi ya leo inaenda kuturudisha nyuma, tunaenda tukiwa na nguvu mpya, tukiamini kule Babati, uwanja tunaoujua zaidi, uwanja ambao Simba hajawahi kupata matokeo hata ya kubahatisha, uwanja ambao upo karibu sana na Singida. Mazingira ya pale, hali ya hewa ya pale inaenda kutufeva zaidi sisi, lakini hatuamini, hatutarajii wala hatutegemei yale makosa ambayo yametokea hapa yakajitokeze tena kule, kwa sababu tukifika huko tutalazimika sasa kuandamana. Itakuwa Singida itakuwa timu ya kwanza kuandamana, ikiwezekana sasa tuanze kuwazima waamuzi kutoka nchi ambazo tayari walishapita kwenye misukosuko na sasa wako sawa, ikibidi kufika huko, lakini tutatumia njia rasmi na njia ambazo hazitavunja kanuni, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo lazima yafikie hatua yawe na ukomo. Yaani haiwezekani kila siku mechi inaisha basi wanaanza kutrend ni waamuzi, inakuwa pia inachafua hata ligi yetu. Kwa sisemi kwamba na hukumu moja kwa moja, ndio maana nikasema kama timu tutapitia na tutatumia njia rasmi ya kuwasilisha malalamiko, lakini yakijitokeza tena mambo haya kule Babati, kwa sababu tuna haki kama klabu ya kufanya njia zote kuhakikisha kwamba tunasaidia pia TFF na bodi yale mambo ya fair play, ndio sisi kama klabu tutabeba wajibu.
Maandamano.
Yakitokea tena Babati, haya leo yametuangusha, yametudisappoint, tutayafanyia kazi kwa mujibu wa taratibu, lakini yakitokea tena Babati, hii nairudia mara nyingi ndugu zangu, sababu tuko very serious. Haiwezekani kila mechi tunacheza zinakuwa hivi. Kwa tukienda kule tutajua, lakini tunaamini itakuwa ni mechi fair na sisi tutaenda kujituma. Makosa ambayo yamefanyika hapa kiufundi, tunaamini walimu wanaenda kuyarekebisha na tutafanya vizuri kwa mchezo.
Masanza, nini siri ya kuanza na wachezaji almost wote kwenye kikosi wa kigeni? Ni kwamba mlikuwa mnauhitaji sana huu mchezo, na ukiangalia mbele pia mna mchezo mwingine na Simba.
Sasa hiyo swali mngemuuliza mwalimu, kwa sababu hilo swali ni la kiufundi, si ndio?
Mike, Mike, Mike,
Mwalimu ndo anajua kwa nini ametumia wachezaji hao. Kwa hiyo nadhani hilo swali mngemdaka nalo mwalimu hapa lingekuwa poa zaidi. Mimi siwezi kulijibu hilo.
Kuna watu manake wametafsiri kama mechi hii imekamiwa zaidi wakilinganisha na mechi nyingine ambazo mlicheza kwenye uwanja huu.
Kwani Simba hawajakamia? Alafu kuna shida gani kwenye kukamia mechi? Mbona nyinyi mnaongea kama kukamia mechi shida? Kwani kuna shida gani kukamia mechi?
Sio sisi wadau.
Ili upate mafanikio lazima upambane. Kukamia tafsiri yake ni kupambana. Kwa hiyo yes, tumekuja tumepambana, hatukupata matokeo. Lakini haina maana kukamia ni kitu kibaya. Hata huko tunapoenda Babati tutakamia tena. Kwa sababu tunakamia malengo ambayo tunataka kuyafikia. Hata kama wewe unataka jambo lako lifanikiwe, likamie, litafanikiwa inshallah. Kwa hiyo tunaenda kukamia tena huko tulipo tutakapoenda Babati na inshallah itatulipa. Hatuwezi kukubali kufungwa mara mbili, sio kweli.
Hussein, nataka tufahamu kuna hali fulani ambayo unazungumzia hapa, kama kuna kitu hamjaridhishwa kama Singida.
Kweli kuhusu
Tumeshalifafanua hilo.